Ni Jumatano ya tarehe 6 mwezi wa 4 2022. Karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Geoffrey Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Ruteuge. Nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya Times Majira. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nondo tatu nzito za Samia kwa TCD, lakini NCCR ya wakana wajumbe mkutano wa Samia na TCD. Habari zote zipo katika ukurasa wa 4. Watuhumiwa picha za Profesa JCU kortini, ukurasa wa 4 pia. Lakini waziri Dr. Mwigulu atoa rai wadau sekta ya mifugo. 150 wajulikani waliko shambulio la treni. Habari nyingine hapa inasema wabunge wacharuka vikali ripoti uchafuzi mto Mara. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako ya Majira, gazeti huru la kila siku. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tanzania ya maridhiano, haki, amani. Rais Samia atuma ujumbe kwa wananchi. Kinana aita vyama vingine kuzika tofauti. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Majaliwa kufungua dimba hotuba bajeti leo, ukurasa wa 2. Lakini petroli, dizeli, mafuta ya taa bei juu, ukurasa wa 4. Nape akemea matajiri kutumia fedha majina ya mitaa, ukurasa wa 2. Pia wekezaji Tanzania DRC kuongezeka, habari katika ukurasa wa 3. Na katika gazeti Uhuru kweli daima, kesi ya Rais Samia kuipaisha Tanzania, lakini Dr. Mwinyi awakumbusha vijana wazalendo kufanya kazi kwa kujitolea. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini CCM ipo tayari kukutana na vyama vya siasa. Haya ni maneno kutoka kwa Kinana na habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Nipashe mwanga wa jamii, maumivu bei mafuta ya petroli dizeli za paa, Taboa yajipanga kupandisha nauli bidhaa nazo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Wabunge wataka kamati huru uchafuzi mto Mara, lakini Samia aziweka mtegoni TCD na kikosi kazi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Jamvi la habari, Ngorongoro wataja matakwa muhimu kuhamia Handeni, lakini Samia aridhia mabadiliko sheria ya vyama vya siasa na bei mpya za mafuta kuanza leo. Ukijipatia nakala yako ya Jamvi la Habari utasoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Katika kurasa za mbele nimalize na gazeti Mwananchi Tanzania, sheria ya vyama vya siasa kurekebishwa, lakini rekodi mpya bei ya petroli, na serikali ya mwaga kompyuta vyuoni, lakini wabunge wagomea ripoti ya mto Mara. Habari nyingine hapa inasema uchumi, serikali yaingilia kati mgogoro wa Jatu na wanachama. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Na nikumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya Times Majira. Katika ukurasa wa michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, habari kuu inasema Simba Orlando kucheza robo fainali shirikisho Afrika, nao Azam Yanga da derby ya kibabe leo. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Simba kuivaa Orlando, lakini Yanga Azam ni kisasi, naye Majaliwa asema maofisa utamaduni watengewe budget. Nimeweka katika gazeti Uhuru ukweli daima, katika kurasa za michezo na burudani, Majaliwa ashusha nondo sekta utamaduni na michezo, lakini Azam Yanga ni vita ya mabeki na washambuliaji. Katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, Simba wasema tunaiona fainali CAF, nao Azam Yanga wasema Yanga hatoki mtu Chamazi leo. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako ya Nipashe mwanga wa jamii. Jamvi la habari, Simba sasa kupanda mlima wa Orlando April 17, lakini Young Africans yakataa kauli ya kubebwa. Na katika gazeti Mwanaspoti katokea michezo na burudani, ambalo ni gazeti linatumalizia usomaji wa magazeti ya leo. Barubuni anasema hawa wetu Simba yapewa Orlando, lakini Tanzania rasmi timu 4 CAF. Nao Azam dhidi ya Yanga show la mwaka. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala ya Mwanaspoti katika michezo na burudani. Na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Ukijipatia nakala hizi, basi utaweza kusoma habari zote hizo kwa undani zaidi. Kikubwa kwa application ya Times Majira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure, lakini unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper. Usisahau kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira na kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kwa habari na matukio mbalimbali, basi tembelea pia katika website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na matangazo haya ni Prosper Rutayuga, na nikutakia siku njema.